Nyingi. Ingawa mchezo haukuwa mzuri sana, ila goli mbili ni nyingi.
Yanga sasa anashika nafasi ya pili akiwa na alama 18, ameshinda michezo yake yote sita. Kwako wewe unaionaje Yanga yako hii?
Na mimi naona ina mzuri kwa sababu mechi ya juzi tuliyoshinda na hii hapa kidogo naiona na mwendelezo mzuri.
Na mtani wako leo kashinda.
Nampa hongera zake, si wenyewe tumeshinda.
Goli umeliona aliloshinda?
Hapana, sikuliona.
Unaiwahi Yanga yako. Kwa mara ya kwanza wewe nani alikwambia kwamba unafanana na Aziz Ki mtaani kwenu?
Ni sister fulani hivi aliniambia nimefanana, ila mimi nikawa sifuatilii sana. Hasa nilivyokutana na mtu mwingine ambao ni wa kiume akasema umefanana sana Aziz Ki. Sasa mimi nikawa sikulichukulia sana manani, ila sasa ikabidi niwe nafuatilia, maana yake watu wengi saa wakawa wananiambia hivyo nini na nini, na bleach nilizopaka hizo kabisa.
Na wewe ulioweka ile kama yeye.
Hata kwenye mechi ya Simba na Yanga ile nilikuja sema sikupata muda yani wa ku
Ushawahi kuonana na Azizi hivi ana kwa ana na kuzungumza naye?
sijawahi, ila natamani sana nionane naye, ila ndo
Na ukionana naye utamwambia nini?
nikionana naye. Nikionana naye yani nikionana naye mimi kwa mimi hapa sana sana, hata maana natamani sana kucheza mpira. Mpira nilikuwa nacheza. Kwa hiyo mimi hata nikionana naye
Sasa hivi umestaafu. Umestaafu kwa nini mpira? Bado unaonekana mdogo wewe.
Nimestaafu kutokana na hela, tunatafuta sana hela. Kwa hiyo mpira kidogo
Mazoezi ufanye sasa hivi.
sifanyi.
Namba ngapi unacheza wewe?
Mimi nilikuwa nacheza namba 11. Yes.
Uko vizuri?
Yeah, niko vizuri.
Timu gani na timu gani umepitia?
Ni timu tulikuwa tunacheza za nyumbani, mechi sana sana tulikuwa tunacheza.
Tunafahamu Aziz Ki ndo MVP wa ligi yetu NBC Premier League msimu uliopita.
Ndio.
Msimu huu unamuonaje Aziz Ki? Anaweza akafikia malengo kama aliyofikia msimu uliopita?
Huwezi jua kama atafikia ama hatofikia, maana bado ligi inaendelea. Kwa hiyo inshallah kama Mungu atatujalia tutaangalia kama atakuwa na uwezo wa kufika, tutaangalia nako.
Hebu geuka nyuma tuone jezi yako umeandika nani kwanza. Geuka kidogo. Aziz Ki, Ki Azizi, namba 10.
Yes.
Mwamba, shukrani sana.
Cha mpira. Walikuwa wote wamepaki, lakini baada ya kufanya hesabu JKT wakawa wanasogea na wametengeneza nafasi kama mbili za mwisho, isipokuwa watu hawakuwa makini, wangepata hata goli moja.
Mnaendelea kuongeza alama kwenye alama 15 sasa hivi mpaka 18.
Hatujaruhusu goli. Kwa hiyo tunaendelea hivyo, tunajiandaa tarehe 16, tarehe 26 tuko Arusha na Coast. Tunajipanga kwenda kuchukua point 3.
Inawapa faraja kiasi gani? Mnashinda mechi zenu, hamruhusu goli kwa Djigui Diarra.
Kwa kweli tunaomba Mungu sana. Msimu uliosha umeona clean sheet zile moja ile tu ya Matampi imempa golikipa bora. Sasa hivi tunamlinda clean sheet mpaka ligi iishe. Hataki kuruhusu goli sasa hivi.
Diarra analindwa, asiruhusu goli.
Diarra analindwa. Asiruhusu goli, na mabeki bora kabisa wanaomlinda.
Kwa Chama vipi wananchi, mna doubt yoyote? Assist moja moja leo.
Mimi binafsi Chama ananidai mimi, simdai yeye. Na umeona ananidai vitu vingi sana kwa Chama.
Anakudai nini?
Na umeona baada ya kutoka wale mabwana ndio wakawa wanasogea sasa wanakuja kwetu. Ile sababu ya Chama iliwapa nafasi wale. Walikuwa hawasogei mstari wa kati. Wote waliishia kwao pale.
Hawaendi kabisa.
Hawaendi.
Shukrani.
Sana.